Kumekuwa na mjadala mara baada ya serikali kuwasafirisha mashabiki wa Yanga kwenda Afrika Kusini kushuhudia mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni mechi ya marudiano dhidi ya Mamelodi na kuacha mashabiki wa Simba. Habari hii imekuwa gumzo huko mtandaoni, lakini msemaji wa Simba yeye amewakosoa serikali kwa jambo la kuwasafirisha Yanga na kuacha mashabiki wa Simba. Ahmed Ally amenukuliwa ameandika hivi: baadhi ya mashabiki wa Simba waliolipa nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao nchini Misri. Hapo ni picha ambayo unaitazama ya hao mashabiki. Yeye akiendelea kwa kuandika, kila shabiki amejilipia dola 1200 sawa na 3,126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki nitatoa maoni yangu nikimalizana na Ali. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba sio jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki wa mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia starehe watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa inatoa nauli ya kusafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa sawa na 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kushangilia timu yao, na hao ni sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao, yani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataomba serikali wagharimie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima. Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima. Halafu nyie nyuma mwiko acheni kuzuga, huwezi kulipia nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi yenu ya juzi mashabiki wameumia, wamepigwa mabomu ya machozi, watu wamepata vilema, hamjasema chochote. Halafu je uzuge unawapenda watu? Ndugu zangu wana Simba, hili swala lisiwatie unyonge, na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu wa kujisimamia, tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, mara baada ya serikali kuwasafirisha takribani mashabiki 48 kwenda Afrika Kusini kutazama mechi ya marudiano dhidi ya Mamelodi. Na mashabiki wa Simba nao wakaomba na wao wasafirishwe kwenda Misri kutazama mechi yao ya marudiano. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.